Wangapi tumebarikiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Joyce? Mrudishie Mungu makofi yake. Amen. Na mimi sitachukua muda, nitataka tuombe, sawa? Na ukae tu kidogo, dakika 2, kaa kwenye kiti chako. Mtumishi, tunakufurahia, asante kwa neno zuri na maombi tumepokea. Tunaamini kile ambacho umesema Mungu amekupa kwa ajili ya mtu yuko hapa, na Mungu amekwisha kusema naye. Miongoni mwa hao ambao Mungu amesema nao ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo na mimi nafurahia kwa sababu limenibariki sana. Haleluya. Sikiliza nikwambie, hatuna msingi wowote kama hatuna msingi wa maombi. Nani alikuwepo Jumatano? Alikuwepo Jumatano ni nani? Kichwa cha somo la Jumatano kilisemaje? Na nilikwambia tumeweka msingi. Nani anakumbuka? Nani anakumbuka? Sasa hakuna kitu kinaanza bila maombi, si unafahamu? Amen. Nilimwambia atasimama aseme neno, sikumwambia aseme neno gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatuwezi kufika mahali kama hatuombi, lazima tuombe. Tikisa mkono wako hivi. Ilikuwa mahali namlilia Mungu na Mungu niseme nini? Nikasikia ndani yangu nasikia mwambie Pastor Joyce aseme. Nikamwambia Mungu amechoka. Ametoka safari, alikuwa hivi, alienda kisemina, ametumika siku, nitamwambieje aseme chochote? Nikamwambia mwambie, nikazuka. Nikapoteza. Nikila nikimwambia basi nipe ujumbe niseme na mwambie Pastor Joyce, jina la Bwana libarikiwe sana. Mwisho wa siku nikamwambia tena, nilimwambia tu shortcut, nikamwambia sasa sikiliza, unatakiwa utoe ujumbe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana sana mimi nimetaabika alafu nimetaabishwa. Sana nafanyaje? Naambia unatakiwa leo tuhudumie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo sio kesho. Leo tuhudumie. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninamfurahia Mungu kwamba msingi tunautengeneza. Hatuwezi kwenda mahali popote kama hatuna maombi ndani yetu. Na kanisa lisipokuwa na maombi ni sawa na kampuni ya kutengeneza bia. Sio kama naeleweka nikisema hivi. Ni sawa na kiwanda kinachochakata sijui kinachakata vitu gani huko vya ajabu ajabu. Lakini kanisa kama kanisa linahitaji maombi. Na kanisa kama kanisa, kanisa ni mtu, sio jengo. Kwa hiyo tukisema kanisa, manake namaanisha wewe, namaanisha na mimi hapa. Na mimi na wewe ni lazima tuwe watu wa kuomba. Si tu kuomba kwa ajili ya kanisa, lakini tuombe kwa ajili ya familia zetu, na tuombe kwa ajili ya uzao wetu, tuombe kwa ajili ya ukoo, tuombe kwa ajili ya nchi yetu, kwa maana ya taifa. Sio kama unanielewa. Tuombe kwa ajili ya nchi zetu, tuombe kwa ajili ya serikali zetu, tuombe kwa ajili ya viongozi, tuombe kwa ajili ya watumishi wa Mungu, tuombe kwa ajili ya waimbaji. Wote hawa ni wahudumu wanaotumika kwenye nafasi ya Mungu. Amen. Kiongozi yote unayemuona usimdharau. Mungu kamkubali kakaa hapo. Awe mwizi, awe kibaka, Mungu kamweka hapo kwa makusudi. Umenielewa? Usiseme huyu mwizi, huyu tapeli, huyu dhulumati. Mungu karuhusu awepo. Punga mikono yako hivi. Na kama unataka atoke, Mungu atamtoa kwa wakati wake. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na ndio maana utashangaa. Sasa mbona mwizi na ndio kiongozi? Sasa mbona unashangaa? Mbona sasa huyu ni mchungaji na ana watoto nje? Mbona ushangae hilo? Mbona huyu ni padri na amezaa nje? Mbona hujiulizi? Usiniangalie kwa chini, niangalie kwa juu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ya, huyo mbona ni diwani lakini mbona amedhulumu mashamba ya watu? Wewe mbona yule ni mchungaji na amepokea sadaka ya rushwa? Tuko pamoja? Umeona mchungaji, usiseme haya, chukua hii mchungaji soda yangu. Pikiti kwenye mfuko tui. Tuko pamoja? Hapo hamwezi kuitikia maana pachungu. Mnaangalia upande wa pili tu. Msiangalie upande wa pili. Mungu aliweka kunguru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ili yale yaendelee mbele.
Amina.
Si unaelewa sasa? Rahabu alikuwepo mahali pale, ni kahaba, lakini alikuwa kwenye mahali pale na Mungu anamwangalia.
Amina. Yes.
Mbona kahaba ameokoa familia za watu wengine?
Amina.
Ameokoa familia ya wazazi wake, ameokoa na ndugu zake wenyewe.
Ndio.
Si alikuwa kahaba?
Ndio.
Kwani Mungu Pa kuwapitishia watu wake.
Alijua.
Angemchagua mchungaji mmoja aliyekuwa kwenye ile nchi, aseme nenda kaingia kwa yule paroko, kaingia kwa yule mchungaji, nenda kwa yule askofu.
Ndio. Amina. Ndio. Kabisa.
Unafikiri hapakuwa na makanisa? Si alikuwepo? Kwa nini wale watu wapelelezi wakaingia kwa kahaba?
Alikuwepo. Hapo sasa.
Punga mkono wako hivi. Kila mtu yupo kwa kusudi, lakini lazima tuombe.
Makusudi ya Mungu. Amen.
Si useme amina?
Amen.
Kwa hiyo hata kama mtu anasema lile kanisa gani lile pale, mbona moja mbili tatu, wewe lipo kwa kusudi. Hata kama unalitazama halikui, haliongezeki, Mungu analiona na lipo kwa makusudi.
Ndio.
Punga mkono wako hivi. Amen. Sifa za mtu muombaji. Tuendelee, tuanzie tu ule mstari wa 6 nimalizie mpaka ule mstari wa 8 pale ama wa 9 hivi. Ehe. Wa 6 pale. Soma mchungaji kwa haraka haraka.
Neno linasema, je, saumu niliyoichagua
Mimi namalizia tu. Ehe. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii?
sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira.
Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba na nira, na kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mvunje kila, alisema hapa mchungaji akasema tumezaliwa tuna manira, tumejikuta tuna makamba kamba kutoka kwa babu zetu, kutoka kwa bibi zetu, tuna mikosi kibao, tuna minuksi, tuna miroho ya kurithi ni kamba.
Nira kabisa. Ndio.
Yaani hiyo roho ya kurithi ni kamba, maana hata uzae mtoto atakumbana nayo. Sio kama unaeleweka.
Amen.
Uzae mtoto na kama mtoto wako hatakumbana nayo, mjukuu atalikumba hilo.
Amen.
Kwa nini? Lipo kwenye familia, ni roho la kurithi, ni nira hilo, maana nira ni kamba inashikiliaga. Sio kama unaelewa.
Amen.
Anasema mjiondolee hizo kamba, ziondoke hizo nira. Anasema walioonewa na kwamba mvunje kila nira. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwenye kitabu cha Isaya sura ya 10:27 anazungumza habari ya nira, si ndio?
Amen. Ndio.
Anasema na nira itaondoka shingoni mwake.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nira itatoka wapi?
Shingoni mwake.
Shingoni mwake. Na mzigo mzito. Kuna vitu tumevibeba kutoka kwa ukoo na ukoo kule tulikotoka. Kumbuka, unapohesabia babu yako aliyemzaa baba yako, muhesabie na baba yako amtaje babu yake. Unamjua? Ayamtaje babu yako wewe, amtaje baba yake. Baba yake babu yako amtaje babu yake. Mmetoka wapi? Tikisa mwenzako mwambie unajua ulikotoka wewe.
Unajua nilikotoka
Ukifuatilia sana utakuta sisi sote ni ndugu.
kabisa.
Umenielewa?
Ndio.
Ukifuatilia sana unakuta wote tumerudi kwa Adam na Hawa.
Amina. Amina.
Hamna mwenye chake hapo. Mwambie mwenzako hamna mwenye chake.
Hakuna mwenye shaka.
Ila tu umetokea mashariki, mimi nikatokea magharibi.
Ndio. Magharibi.
Tukakutana hapo katikati.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukitazama haya yanayozungumzwa hapa, lazima uwe mwombaji. Huwezi kuiondoa hiyo nira na huo mzigo hauwezi kuutorosha, unatakiwa utoke. Ni nira ya babu, ni ya bibi, kama alivyosema mchungaji, inatakiwa ikatike, ifutike, isiwepo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Shuka hapo chini tena.
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako
Je, sio kuwapa msosi wenye njaa msosi wako
na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako?
na kuwasogeza maskini waliotupwa nje, walete nyumbani kwako waje wakule.
Nyumbani kwako.
Halo, wewe funga, kusanya maskini, leta nyumbani kwako.
Amen.
Wengine unawagawia msosi, wengine unawapa wanaswaga meno zipo. Tuko pamoja?
Amen.
Wewe ufunge hivyo hivyo, usionje hata mchuzi tena. Chinja yule jogoo unayemtegemea, waambie kaeni mule. Wenzako wanapokula vile vipaja, wewe uko ndani na maombi. Uone kama yanaenda ama yaendi. Hivi unanielewa? Yule jogoo wa mbegu ndio umeshamchinja. Maskini wanatwanga msosi pale, wengine umegawa kilo 5 5. Unaelewa?
Amen.
Alafu ingia ndani uombe. Si umefunga?
Amina.
Ndio maana mstari huu unaonyesha ugumu wa maombi ya kufunga. Sio kazi rahisi. Unanielewa?
Amina.
Yaani hii ni challenge kwa wana maombi. Mama unanisikia na baba unanisikia. Kuomba sio kitu kidogo. Ungemwelewa huyu pastor tuko tukiongea, ungemfurahia Mungu sana. Kuomba ni gharama. Kuomba ni vita. Kuomba sio kitu kidogo. Uombe mpaka shetani akusikie umeomba. Sio kitu kidogo. Haleluya.
Nikakosa la kusema. Lakini akaniambia nimwambie Pastor Joyce aseme. Hivyo naelewa nachozungumza. Kuomba ni hali pekee ya mtu mwenye mzigo ndani, aidha wa uhitaji wa jambo fulani au ana kitu anataka kukiwakilisha kwa watu fulani. Si kama naeleweka? Kwa hiyo Mungu anahitaji sana maombi yako. Tikisa mtu mwambie Mungu anataka akusikie unavyoomba.
Mungu anataka kusikia ninavyoomba.
Ndio maana nasema useme tuhojiane, nieleze mambo yako. Halo? Halo? Wengi mmesema sasa, hamjasema, hamjasema, hamjasema mpaka sasa. Ila mnanungunika. Mnanungunika. Na wengi mnapofika kwenye point ya kumwambia Mungu mnaanza kulia. Unajua machozi yanatoka ambapo hayajajibiwa. Punga mikono yako. Yaani kale ka uchungu kanaanza kutangulia kabla hakajapeleka hoja. Nani atakusaidia? Ha? Hivi unaweza kuanza kufunga mfuko wa kuvulia samaki kwamba wameshajaa kwa sababu tu samaki katikisa ndoano. Aye, amekula nini ile? Nini ile?
Jambo.
Amekula chambo. Unaanza kusema funga mfuko huo tayari kwa sababu ndoano imetikisika. Bado. Sasa wengi tuko hivi. Tunaishi Mungu ameshajua, Mungu amesha sawa, Mungu anajua, lakini anataka useme. Ndio maana nasema uniambie, tuhojiane, sema, eleza mambo yako na mimi nikupe haki yako. Umeeleza mara ngapi? Haujaeleza. Ukifika kwenye point unalia. Ukifika kwenye kina chenyewe cha kusema sasa shida yako unalia. Na wengi nawaambiaga hivi, ukiona umefika mahali unaomba, pale unataka kusikia uchungu wa kutaka kulia, ndio tamka shida yako, tamka hitaji lako. Ukimaliza kutamka utaona hata ile hali ya kulia imefanya imekwisha, na maombi yanaishia hapo. Unasikia kama mtu amefagia kitu hivi faa, na utaona kuendelea. Unaweza ukasahau kusema amen. Kwa nini? Mwenye kuhitaji ameshapata hitaji lake. Halo, nani kanielewa mpaka hapo? Ehe, mchungaji endelea. Si kuwapa msosi wale.
Umuonapo mtu aliye uchi mvike,
Ukimwona mtu hana nguo, kamuvalishe, muvishe.
mvike nguo.
Yaani umefunga, ukipita njiani ukamwona mtu hana nguo, kanunue, mfichie aibu yake. Tuko pamoja? Mfichie aibu yake. Kuna mtu ananiuliza sasa, yule kichaa anayetembea njiani na hana nguo nimfanyeje? Nenda kama hujapigwa. Vitu vingine muulize Roho Mtakatifu, naweza kwenda kwa yule. Umeelewa? Ukiona unapata amani, kuna vichaa wengine sio wakorofi.
Ndiyo.
Unaweza ukamvisha nguo kabisa na akakubali, mbele akifika kule anashindwa kuielewa, anaivua.
Anaivua.
Umeelewa?
Lakini umeshaivaa.
Mwingine ukimpa tu anatupa.
Ndiyo.
Hataki. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kuna mmoja aliingiaga huko. Kaingia huko nikachukua nguo nikampa. Alichukua sasa? Hakuchukua. Akaondoka. Lakini alikaa kwa muda pale akaondoka. Baadaye Roho Mungu ananiambia, huyu hakutaka nguo. Huyu alikuja hapa kwa ajili ya neno. Punga mikono yako. Kwa kuna vitu ambavyo unahitaji kusikiliza huku ndani. Haleluya.
Amen.
Na mimi nikamwambia Roho Mungu asante kwa sababu alikaa na akasikia.
Ndiyo. Amen.
Halo.
Amen.
Halo. Endelea mchungaji.
Wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe,
Wala usijifiche na mtu mwenye damu moja na wewe. Umenielewa? Usijifiche na mtu mwenye damu moja na wewe.
ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi
Hapo ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia.
asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ikulinda.
Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma yako. Ungempa Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Baada ya kuyatimiza haya, kuna baraka ziko mbele yako.
Ndio. Amina.
Wakati unahangaikia haya, wengine wanakula, wewe umefunga mkono kako hivi wewe. Sasa umetikisa kidogo na mkono kenyewe umeazimwa tu. Tikisa kwa nguvu. Kakikatika sikafiatukia huko huko kwa Bwana.
Ndio.
Sema amen.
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 Sasa wewe vipi?
Ndipo utaita na Bwana Amina Baba.
Unaona sasa faida ya kuomba? Unaona faida ya kuomba? Umeshajitoa kwa ajili ya wasio nacho.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Umewapa chakula, wamekula, sasa nyingine umewandaa mapochopocho.
Ndio. Amina.
Umeona eh? Haujawahukumu ndani mwao, haujawatazama vibaya, umewakuta wasio na nguo umewapa, yaani haujali, umewahudumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wakati unafanya hayo, ule mstari wa 8, mstari wa 8 anasema ndipo nuru yako.
Ndio.
Nuru, sema nuru.
Nuru.
Hivi nuru ni nini?
Mwangaza.
Mwangaza. Mwangaza ni nini? Nyota, kibali, muonekano, kukubaliwa, kutakwa.
Ndio. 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 Ndio.
Unanielewa nachosema?
Amen.
Hapo ndipo itakapo pambazuka, ndipo nuru yako itakapofanya nini?
Pambazuka kama asubuhi.
Itakapopambazuka kama nini? Kumekucha. Tikisa mwenzako mwambie kumekucha.
Kumekucha.
Ehe.
Ndio.
Ile taabu yako sasa inaondoka.
Ndio.
Ile huzuni yako sasa imeondoka. Anasema ndipo asubuhi yako itakapopambazuka.
Amina.
Anasema kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako.
Itatokea mara. Ndio.
Afya silikuwa mzima, afya silikuwa mzima, na haki yako maana yake nini?
Ndio. Mzima.
Upate kinachokustahili, upewe kinachokustahili.
Ndio.
Tikisa mtu mwambie sasa, kazana maombi.
Itakutangulia. Haki itatangulia.
Rudia, mwambie upewe sasa unachokitaka. Maana haki nipate, si ndio mchungaji?
Ndio.
Haki nipate.
Amina.
Na kama nimekomaa kwenye kufunga na kuomba, maana hii ndio sababu ya wafungao, nipate haki yangu.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haki itafanya nini?
Itakutangulia.
Itakutangulia.
Ndio.
Haki itakutangulia. Iko mbele, haki itanitangulia.
Amen.
Anasemaje kingine? Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Ndio. Ndio. Amina.
Ndio hapo atakapojaribu kutupa ndumba, kuna mwana maombi anaenda wala hana time.
Ndio. Yes.
Wakikaa wakifanya mwana maombi wala hana ajali, anapita anasema jamani, kalogeke kanalokekaje?
Ndio. Kabisa. Hapo sasa.
Na kanaongea na Mungu masaa 24.
Ndio.
Kanapigwaje ndumba?
Hapo sasa.
Na ndani yake yuko yeye Mungu. Uliosukumwa kwako uondoke kwa jina la Yesu. Uharibifu uliosukumwa kwako, uharibifu uliosukumwa ndani yako, toka, toka, toka! Nasema toka. Kitu kikivunjika mnakinunua. Toka! Karababasiji ya masata. Come out in the name of Jesus. Mwisho, mwisho. Wewe
Wewe ndiwe kimbilio letu.
funika macho yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu, mfalme wa falme, mwenye mamlaka, nimekujia mbele zako katika madhabahu hii.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu, mfalme wa wafalme, mwenye mamlaka, nimekujia mbele zako katika madhabahu hii.
Unauona moyo wangu, unauona uchungu ulio ndani yangu.
Unauona moyo wangu, unauona uchungu ulio ndani yangu.
Sina mahali pa kuupeleka, sina mahali pa kupeleka uchungu huu, sina mahali, sina mahala, sina mahala pa kueleza kinachoendelea ndani yangu, ila kwako ninaeleza, kwako ninaeleza, kwako ninaeleza.
Sina mahali pa kuupeleka, sina mahali pa kuupeleka uchungu huu, sina mahali, sina mahali, sina mahali pa kueleza kinachoendelea ndani yangu, ila kwako ninaeleza, kwako ninaeleza, kwako ninaeleza.
Wewe unajua kinachoendelea ndani yangu, wewe unajua kinachoendelea ndani yangu, uharibifu uliotengenezwa ndani yangu, wewe unajua maumivu yaliyotengenezwa ndani yangu, wewe unajua kinachoendelea kwenye mahusiano.
Wewe unajua kinachoendelea ndani yangu, wewe unajua kinachoendelea ndani yangu, uharibifu uliotengenezwa ndani yangu, wewe unajua maumivu yaliyotengenezwa ndani yangu, wewe unajua kinachoendelea kwenye mahusiano, wewe unajua kinachoendelea kwenye uzao, wewe unajua kinachoendelea kwenye afya yangu, wewe unajua kinachoendelea kwenye uzao wangu, wewe unajua kinachoendelea kwenye familia ya kwangu, wewe unajua.
Mungu unajua kinachoendelea kwenye uzao, wewe unajua kinachoendelea kwenye afya yangu, wewe unajua kinachoendelea kwenye uzao wangu, wewe unajua kinachoendelea kwenye familia ya kwangu, wewe unajua. Baba unajua, wewe unajua kinachoendelea kwenye familia ya kwangu, kwenye familia ya tumbo la mama yangu, wewe unajua kinachoendelea kwa baba yangu mzaa baba, wewe unajua kinachoendelea
Baba unajua, wewe unajua kinachoendelea kwenye familia ya kwangu, kwenye familia ya tumbo la mama yangu, wewe unajua kinachoendelea kwa baba yangu mzaa baba, wewe unajua
Nimekuja kwako, Nimekuja kwako, Jinsi nilivyo, Nimekuja kwako, Nimekuja kwako, Nimeleta moyo wangu, Nimeleta nafsi yangu, Nimeleta mwili wangu, Wewe Bwana ukashughulike nao, Shughulika nao, Shughulika nao.
Nimekuja kwako. Nimekuja kwako. Jinsi nilivyo. Nimekuja kwako. Nimekuja kwako. Nimeleta moyo wangu. Nimeleta nafsi yangu. Nimeleta mwili wangu. Wewe Bwana, ukashughulike. Shughulika nao. Shughulika nao.
Na jioni ya leo ninakataa hali zao, tabia zao, malengo yao, kusudi lao juu ya maisha yangu, wanachotaka kitimie juu yangu, kilicho kinyume na maisha yangu, ninakataa kwa damu ya Yesu.
Jioni ya leo ninakataa hali zao, tabia zao, malengo yao, kusudi lao juu ya maisha yangu, wanachotaka kitimie juu yangu, kilicho kinyume na maisha yangu, Yesu.
Ee Bwana, ninakataa roho ya kukataliwa, Ninakataa roho ya kukataliwa, Ninakataa roho ya kuchukiwa, Ninakataa roho ya kukosa kibali kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, ninakataa kukataliwa. Ninakataa kukataliwa. Ninakataa kuchukiwa. Ninakataa kibali damu ya Yesu.
Leo hii ninasimama katika maombi, Maana umesema nikiwa katika kuomba utanitangulia, nikiwa katika kuomba na kufunga, uvuli wako, uwepo wako utanilinda, utanifuata nyuma yangu.
Leo hii ninasimama katika maombi. Maana umesema, nikiwa utanitangulia, nikiwa katika kuomba na kufunga, uvuli wako, uwepo wako utanilinda, utanifuata nyuma yangu.
Jioni ya leo, ee Bwana, nimekujia, nimekuja mbele zako, nimekuja mbele zako, nimekuja mbele zako, unisaidie, unisaidie, uniondolee waliojipanga nyuma yangu, uniondolee waliojipanga nyuma yangu kwa damu ya Yesu, waliojipanga nyuma yangu, uwaondoshe kwa jina la Yesu, uwaondoshe kwa jina la Yesu, uwaondoshe kwa jina la Yesu, uwaondoshe kwa damu ya Yesu, uwaondoshe kwa damu ya Yesu, waliojipanga kinyume changu, uwaondoshe, waliojipanga kunila, uwaondoshe, waliojipanga kunipiga, uwaondoshe, waliojipanga kunishambulia, uwaondoshe kwa damu ya Yesu, uwaondoshe, uwaondoshe, waondoke wote, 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 mauzauza, mauzauza ya babu yangu, mauzauza ya mjomba wangu, mauzauza ya shemeji yangu, mauzauza ya kaka yangu, mauzauza ya mama yangu, mauzauza ya bibi yangu, yaondoke kwa jina la Yesu, yaondoke kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo, ee Bwana, nimekujia, nimekuja mbele zako, nimekuja mbele zako, nimekuja mbele zako, unisaidie, unisaidie, uniondolee waliojipanga nyuma yangu, uniondolee waliojipanga nyuma yangu, damu ya Yesu, waliojipanga nyuma yangu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, Wote na yasukuma na yakataa kwa jina la Yesu, nakataa vibuyu vyao,
Sukuma, sukuma, sukuma.
Ya kutaabishwa, nimekataa kwa jina la Yesu, napinga huo utendaji wao kwa jina la Yesu, kila
Sukuma vibuyu vyao, pasua.
Kwa jina la Yesu nimepinga, nimekataa kwa jina la Yesu, kila pembe lililoandaliwa Nimekataa kwa jina la Yesu, kila tunguli lililotengenezwa wanayokitia hivyo vigoda Kwa jina la Yesu tunateketeza vitabu vyao, vitabu vya kichawi, vitabu vya ushirikina tunaviteketeza kwa jina la Yesu.
Pasua vibuyu zao, pasua. Tia moto, tia moto.
Tunachoma moto silaha zao, tunaziteketeza, tunavunja fimbo zao, Tunazivunja, tunaziteketeza kwa damu ya Yesu.
Tia moto, tia moto.
Kila mahali
Rapapasiriasika.
kwa jina la Yesu matawi yao kwa jina la Yesu,
Repepepepesikia. Rapakasatarakazika.
Yesu, kila kauli walioitamka
Tia moto, tia moto, tia moto, tia moto.
Kwa jina la Yesu tunateketeza silaha zao kwa jina la Yesu, vibuyu vyao kwa jina la Yesu,
Tia moto, tia moto, tia moto.
Kinachohusika kwenye sadaka zao Tunavipasua kwa jina la Yesu, tunapasua hivyo vyungu vinavyohusika katika utendaji wao, tunavipasua kwa jina la Yesu.
Hivyo vilinge, tia moto. Tia moto.
Vyungu vya matambiko tunapasua, vyungu vya kichawi, vyungu vya ushirikina, Chungu chochote kilichofunikwa wakafunika maisha yetu tunakipasua kwa
Tia moto. Tia moto, tia moto, tia moto, tia moto.
Kwenye madhabahu zao moto ulao, moto kwenye ashera zao,
Tia moto, tia moto.
Moto, moto kila mahali, moto, moto Kwa jina la Yesu, kwenye sanamu zao moto ulao kwa jina la Yesu, Moto, moto, tunapeleka moto kila mahali,
Tia moto, tia moto. Tia moto, tia moto. Tia moto, tia moto, tia moto.
Moto, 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 tunapeleka moto kila mahali, moto kwenye njia zao, moto, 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 wakiruka juu, moto, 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 kwenye usafiri wao, moto, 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 kwenye nyumba zao, moto, moto, kila mahali, moto, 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 kwenye mapango, moto, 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 kwenye madhabahu zao, moto, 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 moto,
Tia moto, tia moto, tia moto.
Moto kila mahali, peleka moto, moto, moto kwenye milima mirefu, moto, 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 kwenye moto, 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 kwenye kitovu cha Moto, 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 madhabahu za baharini, moto, moto, za kwenye mito, moto, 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 moto,
Tia moto, tia moto, tia moto. Tia moto. Tia moto, tia moto. Tia moto, tia moto.
Moto, madhabahu za kwenye Shika moto hao, moto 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 kila mahali, moto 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 kwenye madhabahu, moto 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 kwenye njia za moto, moto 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 kwenye vikao, moto vikao vya makaburini, moto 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 kwenye viwanja, moto moto wanakokutanika, moto moto kwenye madhabahu zao, moto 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 moto, tunashika moto moto, tunapeleka moto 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 ulao moto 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 usiozimika, moto moto wa Roho Mtakatifu, moto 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 ulao moto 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 usiozimika, moto moto usiozimika, moto moto, tunapeleka moto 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 kila mahali, moto kwenye vyombo vikubwa, moto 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 moto, achilia moto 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 moto, tunasukuma moto, tunapeleka moto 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 ulao moto moto ulao moto moto kila mahali, moto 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 kwenye sadaka zao, moto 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 kwenye maskani zao, moto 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 kwenye makusanyiko yao, moto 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 kwenye vikao vyao, moto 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 moto
Kilinge, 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 kilinge kiwake moto, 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 kilinge kiwake moto. Washa, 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 washa. Lipua, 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 lipua. Lipua, lipua, lipua. Lipua, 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 lipua.
moto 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 wa Mungu moto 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 moto, tunapeleka moto, tunasukuma moto, tunapeleka moto, tunasukuma moto, tunapeleka moto moto kila mahali, moto tunasukuma moto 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 usiozimika, moto tunasukuma moto kila mahali, moto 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 shika moto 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 kila mahali, moto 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 kila mahali, moto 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 moto, unashika moto moto, roho za uganga moto, roho za magonjwa moto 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 moto, tunapeleka moto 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 ulao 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 moto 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 ulao moto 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 kila mahali, moto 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 moto, peleka kila mahali moto, kwenye kona zote moto, nyuma ya milango moto, chini ya uvungu moto, msako msako wa moto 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 moto, kwenye njia zao moto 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 moto, kwenye vigoda vyao moto, wanakoketi moto, wanakolala moto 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 moto, kwenye miguu yao moto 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 moto, kwenye vichwa vyao moto moto, majini yao moto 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 moto, misukule moto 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 moto, kila mahali moto, tegemeo lao moto, linashika moto, tegemeo lao linashika moto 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 usiozimika moto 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 ulao moto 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 wa Roho Mtakatifu moto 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 kila mahali, moto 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 usiozimika, moto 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 kwenye vyumba moto moto kwenye uvungu moto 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 kwenye stoo zao moto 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 kwenye kazi zao moto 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 moto, tunaachilia moto, tunapeleka moto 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 moto, tunaachilia moto, tunapeleka moto kila mahali, moto moto usiozimika, moto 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 moto, tunasukuma moto kwa jina la Yesu, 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 moto kwenye uganga moto, kwenye uchawi moto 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 usiozimika, moto kwenye madhabahu zao moto, milimani moto, wanakokimbilia moto, kwenye vikao vyao moto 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 usiozimika, moto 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 moto, peleka moto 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 moto, tunapeleka moto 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 moto, tunapeleka moto, tunasukuma moto, tunashika moto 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 moto, tunakamisha moto moto moto, tunapeleka moto kila mahali, moto ulao moto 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 usiozimika, moto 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 kwenye uganga moto moto kwenye uchawi moto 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 jini moto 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 kwenye majini yao moto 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 kwenye misukule moto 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 moto, tunapeleka moto kila mahali, moto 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 moto.
Lipua hicho kilinge, lipua. Lipua hicho kilinge, lipua. Lipua, lipua, lipua. Rababasiti basata. Lipua, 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 lipua. Kilinge cha uharibifu. Kamata moto, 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 kamata moto. Kilinge cha mateso, kilinge cha mateso, kilinge cha mateso, kamata moto kwa damu ya Yesu, kamata moto. Kilinge cha mateso, kilinge cha uharibifu, kilinge cha mapoza, kamata, shika moto, shika moto. Rabasata rabaseka, endelea kutupa, tupa moto, tupa moto, tupa moto, tupa moto, tupa moto, tupa moto. Peleka msako, peleka msako, peleka msako, walipoficha, walipochimbia. Sukuma, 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 sukuma. Sukuma, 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 sukuma. Sukuma, sukuma, sukuma. Kilinge chochote, kilinge chochote, kilinge chochote, kamata moto. Kilinge cha uganga, shika moto kwa damu ya Yesu, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Yangu cha babu yangu kishike moto kuanzia sasa.
Cha bibi yangu, babu yangu, kishike moto kuanzia sasa.
Kilinge cha bibi yangu cha babu yangu kishike moto.
Kilinge cha bibi cha babu yangu kishike moto.
Kilinge cha babu yangu cha bibi yangu kishike moto.
Kilinge cha babu yangu cha bibi yangu kishike moto.
Kilinge cha bibi yangu cha babu yangu kishike moto.
Kilinge cha bibi yangu cha babu yangu kishike moto.
Uchawi, uganga, ushirikina, mizimu, kafara, matambiko yakamate moto kuanzia sasa.
Uchawi, uganga, ushirikina, mizimu, kafara, matambiko yakamate moto kuanzia sasa.
Kamata moto.
Kamata moto.
Uchawi wote kamata moto.
Uchawi wote kamata moto.
Uganga wote kamata moto.
Uganga wote kamata moto.
Ushirikina wote kamata Kamata moto, mapepo yote, majini yote, ya ukoo, ya ukoo, shika moto, shika moto, shika moto, kuanzia sasa, shika moto, popote utakaposimama ni moto, popote utakapokaa ni moto, ni moto, kuanzia sasa ni moto, ni moto, ishara yote utakaoweka, utakaoonyesha ni moto, ishara.
Ushirikina wote Kamata moto, kamata moto, kamata mapepo yote, majini yote, ya ukoo, shika moto, shika moto, shika moto, popote popote ni moto, ni moto, Ujamaa, nimekataa ujamaa na wewe, nimepinga, sitaki kuwa karibu pamoja na uwepo wako, sitaki kunifuatafuata, nimekataa, sina ushirika na wewe, nimekataa mipango yako, nimekataa kunishirikisha jambo lolote
Kwa damu yako. Na mimi Bwana leo hii nimejiinua mbele zako, nanyenyekea, ninahitaji neema yako na mkono wako juu yangu, unitetee, unipiganie, unizingire, uniatamie, adui asipate nafasi ndani yangu, wala hali yoyote ile ya kukataliwa nimeikataa kwa damu ya Yesu. Maagano nyuma yangu, nyuma yangu utanifuata, ukinilinda, utakatifu utanifuata nyuma yangu, ukinilinda jioni ya leo, nilinde, nilinde popote nitakapopita jioni ya leo, unilinde, unitunze popote pale nitakapopita, unilinde, unitunze popote pale nitakapopita, niuone uzuri wako na ukuu wako katika jina la Yesu, amen. Mpe Bwana makofi. Juu ya waliosimama kinyume changu, mishale wapate mashariki, magharibi, kaskazini, ninatupa mishale tena mishale ya moto, ninatupa mishale tena mishale ya moto, mishale ya moto iwapate walio adui ambao ni adui zako, wapatikane na mishale hii, wapatikane na mishale hii, wale wote waliosimama kunitengenezea roho ya kupooza, roho ya magonjwa yasiyoonekana, roho ya kukataliwa, wale wote waliotupa roho ya kukataliwa nisikubalike. Leo hii ninatupa mishale ya moto, mishale ya moto ninaiachilia iwapate pale walipo kwa damu ya Yesu. Mishale ya moto, haya, tupa, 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 tupa mishale ya moto, tupa mishale ya moto, hiyo mikono yako juu, tupa mishale ya moto.
Mshika tunguli huyo, mshika uganga, peleka peleka kwa jina la Yesu. Kila mtesi kwa mshale wa moto kwa jina la Yesu. Maangamizi, kilio kimesikika kwa wingi wao, mfumo wa kilio tumeusikia sasa. Mishale ya moto imewafumania kwa jina la Yesu, imewakumba mahali waliko kwenye vikao vya makaburini. Peleka mishale, sukuma sukuma, peleka peleka mishale ya moto kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, nakushukuru, wewe ni mwema. Ninajua mishale hii imewapata wahusika wote, mishale hii imewapata wahusika wote kwa jina la Yesu. Wapigwe mpaka kufa kwa jina la Yesu, wapigwe mpaka kufa kwa damu ya Yesu, wasiwe salama kwa jina la Yesu. Hey Yesu, nisaidie. Amen. Unasikia Pastor Joyce, unajua tu anavaa. Unaona hii nimetoa kwenye mikono yake, lakini mwenyewe hajui.